Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya Paula Juma Lokole, namuona hapa siku ya jana kwenye usiku wa Haji Manara, jinsi ambavyo alikuwa ameonekana, mimba ya Paula pia ambavyo ilikuwa imeonekana. Watu wengi hapa wamekuja na kuanza kushusha komenti zao, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Yakaja akasema kwamba siku ya harusi yangu nitatamani mtu acheze na mke wangu ili mimi niwe naokota hela, maana siwaamini watu kabisa siku hizi. Yakaja akasema pia kwamba kama hana mimba basi anataka na yeye azungumziwe tu kwa kuvaa nguo zinazoleta mashaka ikiwa haikuwa staili yake. Yakaja akasema kwamba akiamka Paula anakufata popote ulipocomment vibaya kuhusu yeye then anakublock. Yakaja akasema kwamba huyu ana mimba tena kubwa jamani, kwa sababu kwamba mimba kabisa hiyo, kwa sababu kwamba nilimuona hospitalini na Marioo wamekaa mbalimbali, nilicheka sana, kwa sababu kwamba mashallah akapendeza, Mungu amjalie heri, kwa sababu kwamba Kajala anakuwa bibi jamani, kwa sababu kwamba jamani maeksi wataomba po. Yakaja akasema kwamba la moto kwamba la mtoto la kiume, tumbo la mtoto la kiume. Yakaja akasema kwamba mbona sijamuona Feima wangu jamani. Yakaja akasema kwamba hata mimi jana sijamuona kabisa, kwa sababu kwamba halifichiki hilo. Yakaja akasema kwamba ana cha kupinga hapo, hawezi tena kuongea, kwa sababu kwamba Marioo ametisha isee, kwa sababu kwamba imebaki miezi michache sana Kajala Masanja kuwa bibi, kwa sababu kwamba kwani Omari kashamuona. Yakaja akasema Lokole kinjunjo. Yakaja akasema kwamba mwache mwenyewe hataki umbea, kwa sababu kwamba Marioo apewe maua yake kwa kweli, kwa sababu kwamba mtoto kapata mtoto. Yakaja akasema vya nini mtu si ajizalie tu ndani, ajikalie tu ndani, ya nini kutoka toka. Yakaja akasema kwamba atasema kashiba pilau. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba njoo my Insta story ujionee. Sijui nini. Mwingine pia akaja akasema Paula kavaa zile akavaa zake mwamvuli. Yakaja akasema kwamba ukiwa harusini au sendofuni, anasema kwamba njoo upate, okay, sawa matangazo. Yakaja akasema kwamba nataka mwanaume mwenye mwingine pia akaja akasema tumbo limeshuka hilo, kwa sababu kwamba bado najuaziwa tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitanda. Okay. Kwa sababu kwamba Paula na simu sasa kama ulimi na mate. Naomba radhi kwa kutoamini mwanzo, ila sasa najua jukwaa lako ni halali. Anasema ubarikiwe sana Jennifer Walter. Okay, matangazo. Kwa sababu kwamba niambie koma mtoto wa dada. Mwingine pia akaja akasema kwamba halifichiki kiwewe alificha kwamba kiwewe halifichiki. Halifichiki nini? Pembe la ng'ombe awe. Pongezi kwa Marioo kwa kazi kubwa mno. Halifichiki kiwewe. Halifichiki we, umeliona halifichiki we. Okay, sasa maandika halifichiki kiwewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mdengereko kafanya yake safi sana, Mdexi Marioo. Yakaja akasema kwamba ndo dawa ya mwanamke kiruka njia, mimba tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuwa mama raha sana, mwacheni mwenzetu pia sema kwamba azae maajuza wanatafuta na hawapati. Kwa sababu kwamba sema jamani, kiukweli ukweli usemwe, Omari kajua kumtuliza sana mtoto. Yakaja akasema kwamba ulinibariki mdogo wangu. Okay. Yakaja akasema mimi nashangaa watu mnao comment vibaya kwa mtoto wa watu wengine wenu, wengi wenu mlikataliwa kwenye mimba na baba zenu, au wewe unanyosha kidole ku comment kwa ubaya. Wengine mlinusurika kupatwa kwenye mifuko kutupwa kwenye mifuko ya rambo na mama zenu. Hebu tulieni, ni vile hawajui, ni vile hatuwajui tu. Fyu, mwacheni mtoto wa watu ajifungue kwa amani. Mama maana hajabeba mimba za wanaume wenu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kama anapaa na hilo gauni lake alafu hajionei huruma, singomadha mtarajiwa.
Yakaja akasema acha ujinga wewe, kikubwa anaishi, kwa sababu kwamba mimba imeshuka hiyo. Yakaja akasema kwamba swa anajitesa, lakini kwa sababu kwamba kapendeza mashallah. Yakaja akasema kwamba kibendi kama kibendi, kwa sababu kwamba kumuumiza tu mtoto bure, kubana hivyo gauni kiatu high heels paka sio poa. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ni editing, hatutaki. Kwa sababu kwamba angelikuwa hana aache kubana wowowo, kwamba aache kubana tuwowo twake avae mwamvuli huo, kwamba angekuwa hana aache kubana tuwowowo twake avae mwamvuli huo. Ila wewe bwana, hata siku anaenda kuzaa bado tabisha. Kwa sababu kwamba labda ana mimba ya kitovuni. Yakaja akasema kwamba mama Kija hongera, kwa sababu kwamba baby kama baby so beautiful, kwa sababu kwamba asimbane bwana sana mtoto, kwa sababu kwamba mimi anamtabilia huyo ni jike walai, tumbo limeshuka sana, nani atuwekeane dao. Yakaja akasema mtoto mzuri amependeza kwelikweli, kila ukimwangalia unavutiwa naye. Naona bwana watu wanamsifia kwelikweli Paula kwamba ni mtoto mzuri amependeza kila ukimwangalia. Huyu akaja akasema kwamba hongera Marioo, umeweza kuweka mafuta hadi gari imewaka. Yakaja akasema kwamba amemwaga oili hadi Honda imewaka. Yakaja akasema yani wewe kila mahali unakutana na komenti yako. Yakaja akasema Honda ilimshinda Mnyakyusa. Huyu akaja akasema kwamba nitakuchapa kwa sababu kwamba mtu asipendwe vizuri akanenepa, jamani, tayari inakuwa ni shida, mnasema ana mimba. Kwa sababu kwamba Mungu asaidie kizazi changu wasije kupata mimba bila ndoa ya Rabi. Kajala Masanja anafurahia aibu hizi kwa sababu kwamba wewe hivi unajua unachoongea kweli.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.